Matatizo kidogo, baba alinisaidia. Majambazi walinivamia, nivamiwa na mguu ulivunjika, mguu wenyewe ndio hapa sasa nimepona natembea. Kwa hiyo mpaka sasa niko vizuri. Kwa hiyo namshukuru Mungu, baba ametenda mpaka nipa mafuta nikapaka, namshukuru Mungu. Kwa hiyo namshukuru baba, baba amenitendea. Nasema amina.
Shalom. Amina. Na mimi niko mbele zenu kwa ajili ya kumshukuru Mungu. Nilikuwa nikiomba na nabii kwa muda mrefu, nilikuwa sipati ujauzito, lakini Mungu akanipatia ujauzito na mwanangu wa kwanza Precious yuko kule nyuma, sasa hivi ameshakuwa.
Yuko wapi jamani? Ungekuja naye. Hebu mleteni Precious. Eh? Wamemkimbiza kule nyuma. Endelea.
Amina. Lakini pia namshukuru tena Mungu, muujiza ule ule ambao ulitokea miaka 2 na miezi 8 iliyopita umenitokea tena kama mnavyoniona.
Yaani umepokea tena?
Nimepokea tena muujiza. Kwa kweli ni jambo la kumshukuru Mungu, namshukuru Mungu sana kupitia mtumishi huyu Nabii Suleiman.
Ndio.
Kwa kweli nimemwona Mungu na namshangaa. Nashukuru sana pia kwa maombi yenu, niko mbali lakini Mungu ameendelea kuniatamia na kunibariki kama hivi.
Sumbuliwa na kansa miaka 10 iliyopita, kwani kahangaika naye sana mahospitalini, kwa waganga, kila mahali. Kuna siku nilikuwa natoka kwa pacha mwenzangu, nilipofika pale Isanga nikamkuta huyu baba, nikamsalimia. Nilipomsalimia nikamwelekeza, nikamwambia, "Baba, mimi na shida." Baba akasema, "Shida gani?" Akasema, nikamwambia mimi na mtoto pale nyumbani anasumbua. Akasema, "Anasumbua nini?" Nikamwelekeza, akasema, "Nenda kamlete." Peleka hospitalini, wanasema ana kansa. Akasema hivi, "Sawa." Baba kule akasema piga magoti, akatuombea. Baada ya hapo akaniambia kanunue mazabibu. Nikamwambia, "Asante baba, ila sasa kwa sasa sina uwezo kwenda kununua zabibu." Akasema kanunue zabibu hata za 500. Nikamwambia, "Baba, sina hata hela." Akasema, "Hauna hela eh?" Akasema, "Mungu atakufungulia milango ya baraka, utapata hela, utamnunulia mtoto mazabibu." Kuziombea, akaniambia kwa hiyo kuanzia sasa kampe. Nikawa nampa kila siku. Baada ya hapo nikamwambia baba, kuna tarehe aliniandikia nirudi tena rufaa. Akasema, "Hiyo tarehe umekuandikia tarehe ngapi?" Nikamtajia. Akasema, "Sawa, uje naye ubebe na vyeti." Kweli mimi nilienda naye tena kwa baba, nikabeba na vyeti vyake, akatuombea, tukaenda rufaa. Tulipofika kule rufaa, dokta alipomcheki tena akasema, "Mbona huyu binti ugonjwa hauonekani?" Nikasema haonekani kivipi? Na sisi alikuwa anaumwa na tiba alikuwa na mlikuwa mnampa hapa dawa, sindano alikuwa anachoma, anasema ugonjwa hauonekani. Nikasema asante Mungu.
Mwezi mmoja uliopita, unabii wa kipindi cha mwisho wa mwaka, ambao unabii huo unasema hivi: kila aina ya mipaka ambayo umewekewa na maadui zako, hiyo mipaka itaondolewa. Kuna watu ambao wamewekewa mipaka wasiweze kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine kimafanikio. Sema amen, amen. Kuna watu wamewekewa mipaka wasiweze kuvuka. Kuna watu waliambiwa huu mwaka umalize. Sema amen. Kuna watu waliambiwa hawawezi kuendelea. Hiyo ni mipaka umewekewa. Tunapokuwa tukimshukuru Mungu leo, nitahitimisha unabii huo ya kwamba ile mipaka yote waliokuwekea, hiyo mipaka inaondolewa. Katika kumshukuru Mungu siku ya leo, nataka nishukuru kwa ajili ya mambo makubwa ambayo Mungu ametenda katika maisha yetu.
Sema amen, amen. Iliyopita nikiwa naishi Kigamboni, Dar es Salaam, kabla sijamfahamu, kabla sijajua kama kuna mtu anaitwa Jode, sema amen. Nikiwa Kigamboni, Dar es Salaam, niliona maono, niliona ndoto ya maono, nikaona kuna mtu mmoja mkuu sana anashuka kutoka kwenye mawingu, na yule mtu alikuwa amevikwa upinde wa mvua, na huyo mtu alikuwa amevaa mavazi meupe sana, na uso wake ulikuwa unang'aa sana kama jua. Hayo mafuta na upako ya kinabii juu yangu. Ninao upako usiokuwa wa kawaida. Kama kipindi kile ambapo nilimuona nilifanya yote hayo na huduma hii ikakua. Sema amen, amen. Ameniwekea mkono na kunipaka mafuta, inaenda kuwa balaa zaidi, inaenda kuwa ni hatari zaidi. Jina la Bwana Yesu na libarikiwe sana. Mle kanisani ule upako, mara ya kwanza niliposimama, yule mtoto nilivyomnyoshea kidole na kumtamkia, miguu yake ilifunguka. Ngoja niwaambie, kwenye lile kanisa hapakuwahi kutokea mchungaji wa hiyo dini kutumiwa na muujiza na Mungu, muujiza mkubwa kama huo. Baada ule muujiza kutokea, iliniletea vita. Si kama naongea na mtu hapo. Iliniletea nini? Vita ya kuchukiwa na watumishi wenzangu na kupigwa vita kweli kweli. Sema amen. Wachungaji ambao hawatembei katika upako na nguvu za Mungu. Kila mtumishi anayeinuka mwenye mafuta wanampiga nini? Safari hii wajiandae kwenda Usangu, kwa sababu kule ndio kuna mashamba makubwa ya kilimo. Hii kazi ya injili watuachie sisi wanaume mjini hapa, ambao Mungu ametubariki na kututunukia upako katika jina la Yesu aliye hai. Haleluya, haleluya, haleluya. Na ninatamka ya kwamba Jodevi ni baba yangu kiroho, ninamkubali, ninampenda, nimempokea. Kazi yoyote atakayokuwa nayo akinituma muda wowote nitafanya. Kazi yoyote ya Mungu akiniagiza mahali popote ninafanya katika jina la Yesu aliye hai. Baba wa kweli. Ni 22 mstari wa 18.
Akajibu akawaambia watumishi wa Balaki,
Balaamu akajibu akawaambia watumishi wa Balaki,
kama Balaki angenipa nyumba yake
kama Balaki angenipa nyumba yake
imejaa fedha na dhahabu,
imejaa fedha na dhahabu,
siwezi kupita mpaka wa neno la Bwana Mungu wangu
siwezi kupita mpaka wa neno la Bwana Mungu wangu
kulipunguza na kuliongeza.
kulipunguza ama kuliongeza. Sema amen. Akili ilikuwa imekwama mahali, akili yako ilikuwa imekuwa nzito juu ya hela, hiyo akili inafunguka. Hatuombi fedha uokote, tunaomba kwamba tunapokuombea milango ifunguke, mikosi kuondoke, fursa zitokee. Unapozichangamkia zile fursa na kuzifanya, ndio fedha inaenda kuingia maishani mwako. Sijui kama naongea na mtu hapo. Kwa wakashawishiwa kwa fedha na wakabadili kweli ya Mungu kuwa uongo. Sema amen, amen. Na neno hilo limeenea kwa Wayahudi hata leo kwamba wanafunzi wake walikuja wakamuiba nyakati za nini? Za usiku, lakini wanafunzi hawakumuiba, bali yule mwanaume alifufuka. Alifufuka. Waliona wenyewe kwa macho yao. Hebu piga kelele na useme amen, haleluya. Sikiliza, kwa upande wako, ili mtu upate mabaya, upate madhara, magonjwa, kufilisika, kunatokana na kutokuwepo na mipaka kwenye maisha yako. Unajua, kukiwa hamna mpaka, ni rahisi mtu kuingia na kutoka jinsi anavyotaka. Sema amen.
Ninakwenda kubariki watoto. Sema amen. Tunaenda kubariki nini? Wale wote mliojiandaa kwa ajili ya watoto wenu kubarikiwa, basi mtasogea hapa mbele. Wakati wimbo mzuri unaimbwa, mtasogea hapa mbele kwa ajili ya kubarikiwa watoto. Karibuni sana. Baba wa utukufu na Mungu wa uzima, katika jina la Yesu ninabariki watoto hawa walioletwa mbele za madhabahu yako. Yesu ulisema ya kwamba waacheni watoto wadogo waje kwangu, wala msiwazuie, maana ufalme wa Mungu ni wa watu kama hao. Na ukaweka mikono juu yao na kuwabariki. Ninawabariki watoto wako mbele za hii madhabahu. Ninaachilia upako na uweza wa kiungu wa baraka katika jina la Yesu Kristo. Naikontabiritelama yusinokeja bebrifa. Neema ya Mungu isimame juu ya watoto hawa ninaokuwa nikiwawekea mikono. Ninatamka ya kwamba wamebarikiwa katika jina la Yesu Kristo. Ninaachilia uweza mkuu wa kiungu maishani mwao. Ninawabariki katika jina la Yesu. Baraka ya Mungu ipitayo baraka zote isimame juu yao katika jina la Yesu Kristo. Mkono wako wa uweza na nguvu uwalinde. Ninaepusha kila aina ya uharibifu. Mungu anaenda kumtumia kwa namna ya ajabu kuliko ambavyo amewahi kutumiwa. Piga kelele na useme amen, haleluya. Katika jina la Yesu Kristo, pokea upako wa mafuta haya. Neema ya Mungu iambatane pamoja na wewe, huduma yako ikakue kwa viwango vikubwa. Namuomba Mama Mwakipesile, Mama Kayele na Mama Kevin, ninaachilia upako wa mafuta haya juu ya watoto wako kwa ajili ya kazi hii ambayo Bwana umewapa kwa ajili ya kusimamia idara ya wamama ndani ya huduma hii. Katika jina la Yesu Kristo, mafuta ya upako wa Roho Mtakatifu na kibali cha Mungu juu ya kazi hii kiwe pamoja nanyi. Bwana wape hekima na maarifa ya kutenda katika jina la Yesu. Nimeomba na kuamini, na watu wote mwambie Yesu makofi ya kelele. Asante. Haleluya. Bwana akubariki sana. Bwana abariki sana. Idara ya siku ya furaha sana, ni siku ya kumshukuru Mungu kwa kumaliza mwaka 2022 na matendo makuu ambayo Mungu ametutendea. Hebu piga kelele na useme amen, haleluya. Mpigie Yesu makofi mengi ya utukufu. Haleluya, haleluya. Bwana awabarikini sana. Mpaka hapo mimi kwa leo nimefika mwisho. Sema amen. Hii ratiba nitaiachia kwa watumishi wa Mungu pale. Jina la Yesu libarikiwe sana. Lakini nitamke kwamba nakupenda sana, nawapenda sana wageni wetu mliotoka mbali, karibuni sana, jisikieni amani. Sema amen. Shalom, shalom. Jina la Bwana Yesu libarikiwe sana. Wageni ni wengi sana,